Taratibu ila kwa uhakika, ubao huu mweupe utageuka kuwa picha ya kuvutia. Mchoraji anachanganya rangi kuhakikisha anawasilisha hisia zake kupitia picha hii. Hapa anachora picha ya mbugani kwenye makazi ya Wamaasai. Picha hii pamoja na picha nyingine nyingi za kitamaduni zimetokea kumvutia sana.
Nimevutiwa na aina hii ya uchoraji kutokana na kacha na rangi ambazo unazichora zenye mvuto. Ukiangalia njano na hiyo kuchanganya, ndio kitu ambacho pekee kimenivutia. Kitu ambacho kinanifurahisha ni vile watu wanavyoipokea ile picha. Naangalia ni watu wangapi ambao wamependezwa na ile picha, na huwa nafurahi zaidi mtu akiniambiaje, siamini kama ni wewe ndio umefanya hivi. Huwa ni furaha kubwa kwangu, nafurahi sana sababu naamini kwamba kuna watu ambao hawaamini kama kuna kitu unaweza kufanya. Sasa anavyosema kwamba siamini afa akakubali, hiyo ni furaha yangu kubwa sana.
Lakini safari ya uchoraji haikuanza jana.
Nilianza kugundua nikiwa sekondari, ndio niligundua kipaji cha kuchora. Shule nilikuwa nasoma kulikuwa kuna kozi ya walimu, kwa hiyo walikuwa wanaomba ile watu wa kuchora. Kwa hiyo mimi mmoja wapo nilikuwa najitokeza na wacholea wanyama, ndio hapo nikaja kugundua kwamba na mimi naweza.
Faraja si mtu maarufu katika kazi hii. Kazi zake huzifanyia nyumbani tu, chini ya mti, ingawa anaonekana kuwa na kipaji kikubwa sana, swala linalomtofautisha na wachoraji wengine.
Ukiangalia kwenye masuala ya kujitangaza na mauzo, muda mwingi natumia kwenye mitandao. Inakuwa ni rahisi watu mbalimbali kuona, ni tofauti na ukiwa sehemu. Changamoto kubwa ni katika swala la soko. Soko linakuwa ni gumu katika kuuza, au unaweza ukachora picha kama hii ukapeleka sokoni, lakini mwingine akwambia nataka ya hivi, lakini ya design tofauti. Ukiangalia kwa mfano kwenye picha hii, kwenye uchanganyaji wa rangi unaweza ukakosea. Hiyo ni changamoto kubwa. Unatumia muda mrefu kuchanganya mpaka upate ile rangi ambayo unahitaji.
Kwa kipindi kirefu uchoraji umekuwa ukiangaziwa kama fursa kwa vijana, hasa wa kiume. Faraja yeye anaona hii ni fursa kwake kuishangaza dunia.
Changamoto mimi nazichukulia kama ni sehemu ya mafunzo, kwamba mtu anavyokuambia hapa umekosea, najifunza kwamba kumbe unatakiwa uende kwa design tofauti. Unakuta unamfuata mtu na imani kwamba atakusaidia, unamuomba kabisa, ikiwezekana kwa gharama yoyote, naomba unisaidie, lakini mtu unakuta anakupiga kalenda au anakataa direct kwamba mimi siwezi, na unaona kabisa kwamba hichi kitu anaweza. Hiyo kwa kweli huwa inaniumiza kwamba mtu anakataa kukufundisha kitu ambacho wewe unajua kwamba anajua na atakusaidia.
Wazazi wa Faraja wamemtia moyo sana.
Ilinifurahisha zaidi ni picha ambazo niliwacholea wazazi wangu. Ndio kitu ambacho kilinifurahisha zaidi. Baada ya kumuonyesha, kwanza nilimuonyesha mama, alifurahi sana. Ni kitu ambacho kikanipa go ahead kwamba niendelee kuchora. Na hata nilivyompa tena baba zawadi pia alifurahi sana na kuamini kwamba ni kitu hichi unafanya. Hakuamini, yani sidhani kama mpaka leo anaamini kama nafanya, yani anahisi kama sio mimi naifanya, yule ambaye ananijua siku zote. Ni kitu ambacho kilinipa furaha sana na bado kinanipa furaha, na nikichora hivi picha huwa nafikiria kwanza wazazi, kwamba mzazi wangu akiona anafurahi sana.
Kama ilivyo kwa wengine, ndoto ya Faraja ni kuipeleka sanaa hii ya uchoraji katika vilele vya juu vya mafanikio.
Kusema kweli namkubali Masudi Kipanya. Nini yani kwamba nitakuja kuwa kama yeye, na natamani kweli kukutana naye kuhusu hili swala la sanaa. Huwa ananivutia sana tangia nikiwa mdogo. Vile vile napenda niwe na kama darasa kuanzia watoto wadogo. Kwa sababu gani? Watoto wadogo ni ngumu sana kujitambua kama ana kipaji. Kwa hiyo ningependa kama niwe kama mwalimu. Kwa hiyo najitahidi niendelee kusoma ili na mimi niweze kuwasaidia kuanzia watoto wadogo waweze kujitambua. So mwingine aje kujitambua kuwa mkubwa ndo anajua kwamba anachora. Kwa hiyo najitahidi kwamba na mimi baadaye nije kuwa mwalimu wa sanaa ya uchoraji.